Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Janeti Wilson Nyamayahasi, ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wakulima wilaya ya Chamwino JUWACHA, lakini kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa shirika la DASPA, shirika la uzalishaji mbegu. Lakini leo kuanzia tarehe 1 tumekuwa hapa kwenye viwanja vya maonyesho vya Nane Nane Nzuguni ambavyo kwa rasmi vilizinduliwa tarehe 1 na mkuu wetu wa mkoa Dada Rosemary.
Mjini, utanipigia mjini.
Lakini leo kwa bahati nzuri nimetembelewa na mwenyekiti wangu halmashauri, mwenyekiti baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Chamwino, Mheshimiwa MDONONDO, ambaye amekuja kuniona hapa kwenye banda langu, banda ambalo ni la DASPA pamoja na JUWACHA. Sisi ni wazalishaji wa mbegu. Moja, tunazalisha mbegu ya karanga ambayo mwenyekiti ameishika hapo mkononi, karanga ya Naliendele 2016 ambayo ilifanyiwa tafiti huko nyuma huko kituo cha utafiti cha Mtwara, lakini zimeletwa mpaka kwetu na hasa hasa kwenye wilaya yake ya Chamwino. Na mimi kama mkulima nimekwenda kuilima hiyo karanga. Ni karanga nzuri ambayo kwa rangi tu inafurahisha, lakini kwenye kuzalisha mazao yale ya mbegu inaanza moja mpaka mbegu za maganda zile ambazo zinaweza zikafika 150. Inavumilia ukame na inastahimili ukame kwa wakati wowote, isipokuwa tu ukitaka kuizalisha kwa uzuri zaidi, tumia zile kanuni sahihi za kilimo ambazo shimo hadi shimo unapanda mbegu moja kwa sentimita 10, lakini mstari kwa mstari unapanda kwa sentimita 50. Lakini pia tuna zao la karanga Nalnut ambayo imetolewa nayo utafiti ya 2015 kutoka huko huko Naliendele. Na hii karanga ni nzuri, unavyoiona kwa mapunje ni makubwa na inastahimili ukame ambayo inaweza ikamkomboa mkulima na hasa hasa mkulima mwanamke na vijana. Lakini pia tuna zao hili la mtama Mesia. Mtama Mesia, hata sisi wa Kristo unajua ya kwamba Mesia ni Yesu Kristo ambaye alikuja kutukomboa sisi wanadamu. Lakini sasa tumelileta jina hili la Mesia kupitia huu mtama ili kwamba kuondokana na baa la njaa. Kwa hiyo tukilima vizuri na kwa usahihi, sisi wa wilaya ya Chamwino na mkoa wa Dodoma tutakuwa tumeondokana na baa la njaa, na hii italeta matumaini kwetu sisi kama jamii, lakini na taifa kwa ujumla. Na tukiiongezea thamani ni ina lishe kubwa, na hasa hasa kwenye masuala mazima ya lishe. Natambua lishe ni msingi sana kwa maisha ya binadamu na familia zetu kwa ujumla. Kwa hiyo tukiilima hii tukaichakata, tukaigeuza kama unga, pia tukaitumia kwenye lishe, masuala ya lishe, itakuwa imeondoa utapiamlo katika halmashauri yako ya Chamwino, lakini itakuwa imewatia nguvu akina mama wajawazito. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mfumo wa chakula na usalama wa chakula, hasa hasa kwa wanawake na vijana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Edson Sweti, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Nimetembea kwenye hili banda ambalo linanihusu, ni banda la kutoka wilaya ya Chamwino, kijiji cha Msanga. Kwa kweli niwapongeze sana hawa mama kwenye kikundi chao, wanajitahidi sana. Nimeona karanga zao wanazolima na nimeona elimu yao walioipata nao wanavyoitoa, ni watu ambao wameiva. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa hilo, hongereni sana. Kwa sababu mtu anavyokuelezea anakuelezea kama afisa kilimo aliyekaa darasani, lakini yeye sio wa kilimo sasa, sio wa darasani, ni wa field. Wewe ni wa field, si ndio hivyo? Lakini uko field umeelewa vizuri na unafanya vizuri. Na nimeona na nimepewa na mimi mbegu hivi vipaketi viwili nikafanye mfano. Kwa hiyo nikuhakikishie mwenyekiti, nitaenda kuzipanda na kuzimwagilia mpaka na mimi nione kama zinaweza zikaniletea matunda kama unavyoniambia hapa. Kwa hiyo mfano huu naenda kupata nyumbani kwangu na nitakuwa jitahidi kila siku asubuhi namwagia mwenyewe. Kwa hiyo hongereni sana, na mimi niwatie moyo kwamba tupo kama halmashauri, kwa niaba ya halmashauri tutaangalia jinsi gani tukafanya hii kuwawezesha ile mikopo ya kuweza kuwasaidia kwenye kazi zenu, kwa sababu tuna mfumo ambao tunaubadilisha zile hela za asilimia 10 kwa ajili yenu, lakini utakapofika kwetu tutaona jinsi gani tukawasaidia ili kuweza kufikia malengo mnayotaka kufikia. Hongereni sana sana sana, asanteni sana.